Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe na tukimtakia rehma na amani zimuendee alipolazwa mtume wetu Muhammad, tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, tukiwa bado tungali kwenye gurudumu letu la darsa letu Taarifu al-anami bi ahammi ahkami siyami, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Siku hii ya leo kwa utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kupitia mambo ambayo waliyaita wana wazuoni ya kwamba mustahabati saumi, au kwenye vitabu vingine utakuta wameandika adabu siyami. Kwa jina la kwanza waliyaita yanayopendeza kwa mwenye kufunga, yanayopendeza kutendwa au kufanywa na mtu ambaye atakuwa amefunga, au adabu za swaumu kwa lugha nyingine. Wakasema wanawazuoni ya kwamba yustahabbu lisaimi an yura'iya fi siyamihi al-adabu al-atiya, inapendeza kwa mfungaji kuweza kuzichunga vilivyo, kuweza kuzichunga vizuri adabu hizi ambazo au mambo hayo ambayo yafuatayo katika mambo ambayo yanapendeza kwa yule atakayekuwa amesaumu au amefunga. Jambo la kwanza kwa mtu ambaye atakuwa amefunga linapendeza kwake yeye aweze kulitenda ni as-suhur. Nini maana ya suhur? Kwa lugha tumeizoea ni kula daku. Wanazuoni wanasema kwamba waqad ajma'atil ummatu ala al-istihbabi, wamependezwa wanawazuoni, wamekubaliana wanawazuoni kwamba jambo hilo ni jambo la kupendeza kwa mtu kuweza kula daku, ni jambo ambalo linapendeza yeye kuamka na kutumia chakula pindi ambapo atakuwa amelala akaamka, kama tumezoea kusema ni daku. Kwa mwenye kuacha au kwa yule ambaye hatotumia, wa annahu la ithma ala man taraka, ana dhambi au hana chochote ambacho ataandikiwa katika makosa kwa yule ambaye atakuwa ameliacha jambo hilo kwa kupitiwa na usingizi au ameamua tu kusema kwamba mimi sitaki kula daku, basi mtu huyo hatopata dhambi kwa kitendo hicho. Lakini tumsikie Mtume sallallahu alaihi wasallam akituashiria malipo mazuri na faida nzuri katika kula daku, akisema kwamba katika hadithi aliyopokea Anas radhiyallahu anhu qal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal tasahharu fa inna as-suhura baraka, jameni kuleni daku, katika kula chakula hicho cha daku, katika kula daku huko kuna baraka ndani yake. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Hilo ni jambo la kwanza kwa mwenye kufunga ajitahidi kulichunga. Jambo la pili, ta'jilul fitr, kuweza kuharakia kufuturu. Kuweza kuharakia kufuturu si uroho kama vile watu wengi wanavyodai kwamba ni uroho mtu kuharakia kufuturu. Hapana, bali ni katika jambo ambalo linapendeza, Uislamu umetuashiria kwalo. Wa yustahabbu lisaim an yuajjila alfitra, inapendeza kwa mwenye kufunga kuweza kuharakia kufuturu pindi ambapo atakuwa na uhakika kwamba jua limezama. Kwa wakati wa sasa tunatazama saa Kwa wale ambao tayari wamekushaweka vipimo vya muda kuzama kwa jua, wakawa wamehakikisha kwamba jua limezama, wakaitoa adhana, basi huyo muda moja kwa moja inapelekea mtu kuweza kuharakia kufanya nini? Kuweza kuharakia kufuturu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza nini kuhusikana na hayo, akisema kwamba la yazalu nnasu bikhairi ma ajalu alfitra, hawatoacha watu kuwa kwenye kheri pale ambapo watakapokuwa ni wenye kuharakia kuwa ni wenye kufuturu. Na tunaposema iftar, yani ni kile chakula cha kwanza ambacho mtu adhana inapotoka anachoanza kufuturu au anachoanza kula, au kwa Kiswahili kingine kinaitwa ni kifungua kinywa. Kile ndicho kinaitwa ni iftar. Ama mengine ya kujazia tumbo ni chakula ambacho tumekizoea, wengi wanakiita iftari. Ama iftari ni kile chakula cha kwanza ambacho mtu anachokula adhana inapotoka. Watu wanakuwa kwenye kheri, Mtume anasema pindi ambapo watakuwa ni wenye kuharakia kufuturu. Wayambaghi an yakuna alfitru ala rutbati witra, na inapendeza kwa mwenye kufungua kinywa chake au kwa mwenye kufuturu akawa ni mwenye kufuturu kama vile tende, maziwa, ndizi au jambo lolote. Na ikiwa kama ni tende ikapendeza kula witri 1, 3, 5 inapendeza. Fa in lam tajid fa alayhi alma, na ikiwa kwamba mtu atakosa tende, ndizi au maziwa au chochote cha kuweza kufungulia, basi si vizuri yeye kukaa hivyo hivyo, isipokuwa ni bora atumie hata maji kwa ajili ya kuweza kukata somo. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, alikuwa akifuturu kabla ya kuswali, na haipendezi mtu kuswali hali ya kuwa yuko na cha kufuturu kisha akaja kufuturu baada ya swala, na huku akidai kwamba mambo ya kuharakia kufuturu ni mambo ambayo ni ya uroho. Hapana, bali ndiyo sunna na dini inavyoashiria. Jambo la tatu katika mambo ya kuchunga au katika mambo ambayo yanapendeza kwa mwenye kufunga, ad-du'au inda al-fitri, dua wakati wa kufuturu, wa athnaa siyam, au wakati wote ambao anakuwa amefunga, ule muda wote anapendeza mtu kuwa akijiombea dua au akijiombea mahitaji yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadithi, ilipokelewa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu dua zao hazirejei nyuma. Wa dhakara minhum, na akasema Mtume miongoni mwa hao, as-saim hatta yuftir, na mwenye kufunga hadi pale ambapo atakapofungua somo yake. Yani muda wote huyo ambao atakuwa amefunga, muda wote ule akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni yenye kubalika. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, hina yuftir, wakati ambapo anapofuturu, ule ni wakati nyeti sana wa kumwomba Mwenyezi Mungu mahitaji yako kwa dua yoyote ambayo unayojisikia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa dua aliyetumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la nne, kwa yule ambaye aliyefunga linapendeza kwake asiwaku, kuweza kupiga mswaki. Inapendeza kwa mwenye kufunga kuweza kujisukutua kwa muda wa mchana au kwa muda wa usiku. Haimaanishi kwamba mtu mchana abaki ananuka kinywa akidai kwamba harufu ya kinywa cha mwenye kufunga itakuwa ni harufu nzuri siku ya Kiyama. Huyo mtu atakuwa ameielewa hadithi vibaya. Kwa yule ambaye atakayehisi rehe mbaya imetoka kinywani mwake, inapendeza kupiga mswaki, Inapendeza yeye kupiga nini? Mswaki. Ama masala ya mswaki, inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walimuona alikuwa mchana wa Ramadhani anapiga mswaki. Inatokana tu labda mtu akasema, je, nitapiga mswaki kwa dawa ya mswaki au sintopiga kwa dawa ya mswaki? Hayo ni masala mengine, lakini wengi katika wanawazuoni wamesema kwamba ni bora mtu kutokupiga na dawa ya mswaki mchana wa Ramadhani, kwa kuwa dawa ya mswaki inawezekana kwamba ikapenyeza kwenye koromeo na saumu yako ikabatilika, au kaswaki vingine vidawadawa vikabaki kwenye meno pindi ambapo labda unameza meza mate, ikawezekana yakenda pamoja na mate kwenye koromeo na saumu yako ikawa imebatilika. Kumbe ni vizuri mtu kuweza kujisukutua pasina kutumia dawa ya mswaki mchana wa Ramadhani. Ama jambo la tano, aljudu wa mudarasatul Qur'ani, kuwa mkarimu zaidi na kuzidisha kusoma Qur'ani. Na hili wanaozuoni wanasema ilikuwa ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mkarimu katika siku zote na mwenye kuisoma Qur'ani, lakini mwezi wa Ramadhani Mtume alikuwa akikithirisha, alikuwa mkarimu Mtume kuliko upepo wenye kuvuma. Hili tuzidishe, hata kama haukuhifadhi Qur'ani, haujui kusoma Qur'ani, malipo ya Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni makubwa. Sadaka kwa mwenye kutoa mwezi wa Ramadhani ni kubwa. Usidharau chochote katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Ama jambo la mwisho, al-ijtihadu fi ibadati fi al-ashri al-awakhiri min Ramadhani, kuweza kukithirisha ibada nyingi katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sala za tarawehe, sala za sunna kwa wakati wote, mwanzo wake mpaka mwisho wake, na mengineyo ya kheri, na kujitolea kunako kukaa itikafu siku 10 za mwisho. Haya na mengineyo ambayo labda hatukuyapitia ni mengi, ambayo ni mambo yanapendeza kwa mwenye kufunga kuweza kuyafanya, na maujira mathawabu ni mengi sana kwa atakayejitolea kuweza kuyafanya hayo yote. Tukwamie hapa, tumuombe Allah ajalie kila la kheri na atuepushe na kila la shari, awahifadhi mashekh zetu na walimu zetu waliotangulia kuna kumbeleza haki, awarehemu na wape maskani njema huko walipo, na Waislamu wote, wazazi wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.